Vitendo vinatakiwa viwe na sauti kubwa kuliko maneno. Watu wengi katika maisha ya kawaida wana maneno mengi lakini vitendo ni sifuri. Malkia Sheba alipokuja kwa Suleiman alishangaa sana. Akasema haya ninayoyasikia ni haya ambayo niliyasikia huko nyuma ni madogo sana kuliko hiki ambacho nimekiona kwa macho yangu. Hii inatufundisha kwamba Suleiman alikuwa ni mtu wa vitendo zaidi kuliko maneno. Kwa na sisi, ili watu watuheshimu na watuone watu wa maana, tujijengee sifa miongoni mwa watu, tunatakiwa kuwa watu wa vitendo zaidi kuliko maneno. Pale ambapo tumesema tutafanya jambo A, iwe ni hivyo kwa watu wanapotutazama wajue kabisa hawa ni watu ambao wanafanya jambo A. Na hata katika biashara na mambo mbalimbali ambayo tunayafanya, tukiwa watu wa maneno, manake wateja watatukimbia. Wateja wanapenda watu ambao wanadeliver sawasawa na kile kitu ambacho wamekisema. Manake wanapenda watu wa vitendo zaidi kuliko watu wa maneno mengi zaidi. Ndivyo alivyokuwa Suleiman. Alijengea sifa hiyo duniani. Hata watu walipokuja Yerusalemu wakaona kile kitu alichokifanya, wakampa sifa ya mtu wa vitendo zaidi kuliko maneno mengi. Kwa hiyo unapotaka kujenga sifa yako, hakikisha kwamba watu wanakutafasiri kama mtu ambaye matendo ni mengi kuliko maneno. Usiwe mtu wa debe tupu, linakuwa na makelele mengi lakini hakuna chochote ndani yake. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwa ni watu ambao ni watu wa vitendo zaidi kuliko maneno. Ndivyo alivyokuwa Suleiman. Na hii ni lesson kubwa ambayo tunajifunza kutoka kwa Suleiman.